Mambo vipi? Karibu katika Titi Ngazy TV and it's your girl Titi. Tuko hapa na Ustaz Farid Amur. Atakuweko hapa siku ya leo kwa kutupa mawili matatu. Topic ambayo tutakuwa tukizungumzia siku ya leo ni kuhusu malezi ya watoto uhaibuni. Kwa hiyo naomba tulia, chukua chai yako, chukua juisi yako, kuwa nasi tu enjoy. Pia tutakuwa na mdada mmoja ambaye amekulia hapa mwenyewe, sasa hivi yuko na familia yake, anaitwa Salha from Birmingham. Kwa hiyo na yeye atakuwa na sisi kwenye hili. Naomba mkae msikilize kitu gani wanacho wametuandalia kwetu sisi, tafadhali.
Ah,
Karibu Ustaz Farid.
asante sana Bi Fatma, wallahi furaha yangu mimi kupata nafasi hii. Kwanza hatuna budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia muda huu kuweko hapa pamoja, na hii yote si ubavu wangu wala si ubavu wako, ye mwenyewe ndo katukutanisha kuja kulizungumzia kuhusu hili jambo.
Tunashukuru, alhamdulillah. Naam, naam.
Chochote tulichokuwa nacho katika changamoto za malezi ya watoto tutashare ideas, na kwa sababu ni jambo lilokuwa ni katika hot topic hasa kwa nchi za ughaibuni.
Sasa
Kwa hiyo nimefarijika na wito wako.
alhamdulillah.
Najua muda ulikuwa mdogo, lakini na I hope hichi kipindi kitakuwa kizuri na chenye manufaa kwa familia zetu na kwa watoto wetu kwa ujumla.
Amina.
Na inshallah, kwa vile nilivyosema, muda wa kujiarrange ulikuwa mdogo wa kujiprepare, na hii very one of the hot topic, so nitapopatia pale basi ujue nimepatia kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama nitakuwa nime shortage yote, ni makosa nimekosea, basi ni pia imetoka kwa ajili ya kwa sheitani alolaaniwa.
Naam. Shetani.
Naam, Bi Fatma, asante sana.
Yetu ya leo itakuwa ni kuhusu watoto, kuhusu malezi yetu huku
Changamoto za watoto.
uhaibuni na changamoto ambazo wazee tunapitia, mafahamu. Kwa hiyo suala letu la mwanzo litakuwa Uislamu unasemaje juu ya malezi ya watoto?
Naam.
Vipi yani dini yetu inazungumzaje juu ya yale malezi ya watoto?
Okay, jazakallah khair.
Karibu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Amen. Amen. Amen.
Kwa swala la mwanzo sijui umeniandalia maswala mangapi, lakini Bi Fatma dasa yeah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Tuko na roughly kama 7.
Basi kwa swala la mwanzo, kweli dini yetu uzuri wake hamna kitu kilichoacha, kila kitu kimetuwekea, ni kama constitution yetu, sio kama ni constitution yetu.
Ndiyo. Ni constitution.
Kwa hiyo chochote tunachokihitaji tunatakiwa turudi katika Qur'ani na Sunna inasemaje. Na jambo hili, yes, na jambo hili limeelezewa Mtume swalla salam mwenyewe kasema, na pia katika aya za Qur'ani baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, Allah anasema katika suratu Tahrim that ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara.
Kufollow guidelines.
It means enyi mloamini, jiokoeni nafsi zenu na vizazi vyenu na moto ambayo kuni zake ni zinategezewa ni mawe na binadamu.
Ndiyo. Sawa sawa. Binadamu.
Wanaudhu billahi min dhalik. Ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, jiokoeni nafsi zenu kwanza, ujiokoe wewe na mimi, halafu then tuokoe vizazi vyetu.
Wewe mwenyewe. Na vizazi ambavyo tuko responsible kuvileta duniani.
Yes. Kwa hiyo imekuja clear kuwa tujiokoe.
Sawa sawa.
Unajulikana kwa mtu umejiokoa, it means labda mtu unazama au mtu umetokezwa na majanga fulani, kwa hiyo unataka ujiokoe, ujivue na lile balaa.
Ujiokoe.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema tujiokoe kwa sababu kuna adhabu ya moto, na huo moto unatumia ni makaa yake ni binadamu na mawe makubwa makubwa.
Ndio, ndio.
Na pia Mtume swalla salam amesisitiza kwa kusema kuwa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kwa maana yake kuwa nyote, kila mtu ni kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni everyone has got a responsibility for the people under you.
Okay.
So si kwa Kiswahili ni tafsiri vipi?
Kwamba we ni kiongozi wa wale ambao wako chini yako.
Ya kila mtu ni mchungaji.
Mchungaji.
Kila mtu ni mchungaji kwa wale waliokuwa chini yako wewe.
Chini yako.
Kwa hiyo hii clear inasema Mtume swalla salam anatuonyesha kuwa hawezi ukasema mie labda mathalan mke wangu mtu mzima ataji look after herself au mwanangu washakuwa kubwa wata look after themselves.
Yeah. Wataji.
No, it doesn't go like that. Wewe uliokuwa kama baba ndani ya nyumba, wewe ni responsibility ya kuangalia wale waliokuwepo.
Mama ndani ya nyumba, wewe ni responsibility yeyote utakuwa ndani yako, hata kama wewe ni dada au wewe ni kaka, basi wewe ni responsibility ya kuangalia na kuwaokoa wale waliokuwa chini yako wewe, ukiacha au viongozi, ukiacha sehemu za kazi, kila pahala.
Waliokuwa chini yako. Kwa hiyo hiyo inakuja hata kama kwa mtoto, kwa sababu kwa mfano mimi watoto wangu wamekuwa wakubwa kama watoto wangu wa kike. Kwa hiyo wale hata kama wameshakuwa wanakaa katika majumba yao na nini, kwa hiyo bado inakuwa ina apply ile, au kwamba au kama ni mzee lazima uendelee kufanya wajibu wako.
Kwa hii ninavyosema, mtu yeyote alokuwa ana wachungaji anaotaka kuwachunga wako chini yake. Let's say kama washahama wana familia zao, wameolewa, wanao na familia zao, wewe atakuwa jukumu lako, watakuwa wao wenyewe na mumewe.
Okay. Ndiyo, ikiwa wameolewa. Aha.
Lakini kama bado still wapo hivi hivi hawajaolewa, basi ni still wewe ni kiongozi na wewe ndo mchungaji.
Hawakuolewa, kiongozi, mchungaji.
Kwa sababu gani? Hii siku ya Kiyama Mtume Mwenyezi Mungu anasema atakuuliza vipi kwa ulichokichunga.
Sawa sawa.
Sawa, kipi vipi umekichunga wakati wako wa duniani? Tulikujalia, tulikubless na watoto, kwa wale watoto, au tulikubless na kazi fulani, wewe ndo ukawa kiongozi kwa wale watu wa chini, wewe uliwatreat vipi, uliwaongoza vipi?
Aha. Vipi?
Nani mchungaji? Imetumiwa neno mchungaji kwa sababu mchungaji ndo anochukua mbuzi akawapeleka huku kunywa maji, kula majani, kwenda kulala, kwenda kufanya hivi.
Sawa sawa, mchungaji.
Imetumia neno mchungaji.
Mchungaji.
Naam, nafikiri swala la mwanzo uko happy, nimelijibu vizuri.
Sawa sawa. Aha. Niko happy kusema la ukweli, kwa sababu hata mimi pia nimefaidika, kwa sababu nilikuwa nahisi watoto wangu mazali wote wameshakuwa wale wa kike washakuwa wakubwa, wako nje wenyewe wanaofanya masomo, wanaokaa wenyewe wanafanya kazi zao, nikahisi pia labda, lakini kwa kama hawakuolewa.
Asante. La, la, itakuwa weye jukumu lako kwa wakati ule kuwa okay, kuna mambo mengine huwezi ikishafika age ile watoto ukawalazimisha fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, lakini still inabidi uplay part yako, uwakumbushe ya fadhakir inna fati dhikra tanfa'ul mu'minin, yani ufanye ukumbusho hata wewe wa familia yako, watu wa nje, inabidi tukumbushane, hata kama hawakai nyumba yako, lakini wakumbushe mambo ya kawaida.
Sawa sawa. Dhikra. Ndiyo, wakumbushe.
Mwanangu umesali, mwanangu vipi, Ramadhani inakuja, umejiprepare vipi, ushaona.
Umejitayarisha? Yes.
Kwa hiyo still ile jukumu la kuwa ndani nyumba yako, sasa nimeset rules, uwe usharudi saa 6, uwe usharudi saa 5, zile sawa, lakini kama yuko nje, yani sio kwa majukumu yako, kwa sababu yuko nje ya nyumba.
Aha.
Lakini still unatakiwa hata kama kishakuwa mkubwa, kuna mambo ya kumkumbusha kama kawaida. Umempigia simu baba yako, umemsikiliza bibi yako, mpigie simu nani, dadi wako, msalimie, anything, something like, things like that.
Ndiyo. Nafikiria mko macho na anachosema Ustaz Farida hapa kwamba sisi wamama tunaojihisi labda watoto wetu wameshakuwa washatoka katika majumba yetu, kwamba labda tuwaache tu waendelee. Hapana, kwamba tunatakikana tuendelee kuwachunga wale. Hata nafikiria kama yuko kwa mume pia, mimi ninavyofikiria, umefahamu, ikiwa wewe kama ni mama mwenzake mtoto wa kike, si ndio? Kuna maneno yale mafunzo ya kumtii mume, kuendelea kumkumbushia, ni ule ukumbusho, sawa, hayuko katika mkono wako, si ndio?
Ndio hiyo fadhakir, unafanya dhikr, unamkumbusha kwa mwanangu, mumeo usimfanyie hivi, mwanangu fanya hivi, mheshimu.
Aha. Ah, ah, ah. Mwishi
Yani ni mambo yale ya kawaida ya kila siku tunakumbushana. Lakini sasa pale jukumu kashaolewa na mume, ni jukumu lote la kwenda kwa yule mwanamume, sababu yeye ndo pale kishakuwa rai, kishakuwa yeye ndo mchungaji wa yule mwanamke.
Mwanaume Kama amekabidhiwa sasa hivi yeye ni
Ewa, kwa hiyo wewe hutokuwa katika himaya yako, lakini kama bado inabidi ufanye fadhaki, akiwa anakaa nyumba yako, anakaa nje, lakini lazima uwe unamkumbusha kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
ndio. Alhamdulillah, asante sana.
Naam.
Nafikiria mi nimeridhika na swala langu, so sijui kama wenzangu kule wameridhika, lakini ikiwa hujaridhika, tafadhali kuna sehemu ya comments down there, toa comments zako.
Naam.
Ikiwa tunabidi tufanye part 2 ya hili jambo, we are happy to do it, si ndio?
Naam, inshallah, inshallah.
Inshallah tuko happy. Well, swala letu la pili litakuwa ni zipi haki za mtoto kwa wazee wake.
Okay.
Kwa hiyo tunaomba kidogo utuelezee at least tuweze kufaidika na hili, kwa sababu haya mambo ni muhimu na mambo ambayo hatuyajui.
Okay. Sana.
Tumekaa kama masamaki, tunaleta watoto katika dunia hii, tunafata mambo yetu haya, mambo yetu ya kiulaya ulaya haya tunasahau.
Asante. Kweli. Asante.
Kwa hiyo tupe
Asante sana. Asante sana Bi Fatma. Yaani kwanza naona huu mjadala umejipanga, umejiandaa vizuri, maana haya masuala hii tuko la pili, mimi majasho yanaanza kunitoka, subhanallah.
Na kuna kama saba hivi tuna kama saba.
Well, kwa sababu umeuliza swala hilo, kwa hiyo sina budi ya kukuhadisia kuna kisa kimoja kizuri, na hichi kisa kilitokezea wakati wa Amiri al-Mu'minin Umar radhiallahu anhu.
Naam.
Kuna jamaa mmoja alimchukua mwanawe mithili ya kuwa anamburura hivi kwa Umar kwenda kumshtakia mwanawe.
Ndiyo.
Kwa alimchukua yule jamaa, jamaa alikwenda kwa Amir al-Mu'minin kwanza ku complain kuhusu mwanangu mimi hanisikilizi, mwanangu mimi doesn't pay attention nikizungumza naye, mwanangu mimi nikimwambia hivi ye hafanyi, mwanangu sijui hasali, mwanangu kila complain zilizuka hapo.
Ndiyo, ndiyo. Zilizuka.
Kwa hiyo na tunajua how tempered alivyokuwa Umar radhiallahu anhu, alikuwa very very tempered guy.
Ndiyo.
Yeah? Kwa hiyo kwanza vile alivyopelekewa tu ile kesi la mwanzo, kabla hajakaa yule mtoto hajachukuliwa akaenda kukaa chini, yule mtoto akaambia Amir Mu'minin, niachie, nataka niseme kitu kimoja.
Ndiyo.
Kabla hujasema chochote, kabla hujanigomba, kabla hujanishi nini, mimi naomba kitu kimoja nikiseme.
Ndiyo.
Sasa mimi na swala nataka nikiulize, nini rights zangu kwa baba yangu?
Ndiyo. Ndiyo.
Yule mtoto anamuuliza Umar radhiallahu anhu, naambie mimi rights zangu kwa mzee wangu, mimi baba yangu, mimi rights zangu kabla chochote, alafu tena utaniamulia mimi.
Yule mtoto anauliza Umar. Mzee wangu. Kabla ya ku
Kwa hiyo Umar radhiallahu anhu akawa very impressed na ile swala, aka yes, akawa very expect, you know, excite na ile swala, akamwambia kweli swala zuri, lakini kuna mambo matatu mzee wako anatakiwa kufanyie.
Swala, kwa sababu it was unexpected. Excited. Ndiyo.
La kwanza na ndilo muhimu, kwanza mume mwanamme anatakiwa kwanza, kabla hajaamua wapi anaenda kuoa, adecide nyumba gani anaenda kuoa, famili gani anaenda kuoa, mwanamke gani anaenda kumuoa.
Ndiyo. La kwanza.
Maanake utafute mke aliokuwa mzuri, imraatan salih, aliokuwa mke mzuri. Akaambia na la pili, akishakuzaliwa mtoto wake ampe jina zuri, ampe jina zuri.
Ndiyo. Zuri.
Na la tatu ahakikishe anampa Islamic education.
Ndiyo.
Akaambia matatu,
Kwa hiyo ni mambo yetu matatu. Moja, kwamba atafute mke mzuri mwenye vigezo vizuri, mwenye msingi mzuri wa dini, ndo maana yake.
amtafute mke mzuri. Naam.
La pili, atafute ampe juisi.
Ampe jina zuri anapozaa
Okay, yule mtoto anaozaliwa pale apewe jina zuri.
Ehe, ndiyo, ampe Islamic education.
Na la tatu apewe elimu ya Kiislamu.
Yeah. Sasa kisa hakijaishia hapo Bi Fatma.
Naam.
Yule mtoto akamwambia, sasa unajua Umar, mimi nataka nikwambie mama yangu, I'm not proud of her.
Ndiyo.
Baba yangu mtoto anamwambia I'm not proud of my mom.
Mtoto huyo anasema.
Baba yangu katafuta mama yangu, which is siko proud naye kwa sababu yuko katika ni tribe iliyokuwa very down, alafu ni slave girl, hata I'm not proud of her.
Yeah. Okay.
Ushafahamu?
Ndiyo.
Alafu la pili, jina aloniita mimi baba yangu ni la filthy dirty insect.
Insect.
Ushaona kama yani mdudu mchafu mchafu hivi ndo kaniita lile jina, which is I'm not proud of my name.
Ndiyo.
Alafu na la tatu, mimi hajawahi kunifundisha chochote kuhusu Islamic education. Sasa Omar akasema radhiallahu anhu, akamwambia wewe umekuja hapa unaniletea mashtaka haya, unanielezea hivi, ikiwa wewe haya yote ya msingi hujamfanyia huyu mtoto, una expect kitu gani?
Education. Unasikitikia. Hamkuyafanya. Na expect huyu mtoto kweli aweze ku catch up?
Kwa hiyo kukujibu swala lako Bi Fatma, naona very simple and short.
Haiwezekani. Asante.
Mambo haya matatu inabidi tuyazingatie, ni muhimu kwa sababu mtoto anataka jina zuri.
Tuyazingatie.
Huwezi ukamwita mtoto pakacha, huwezi mtoto ukamwita mkungu wa ndizi. Lazima utafute jina lilokuwa zuri, jina lenye maana nzuri, eh?
Naam. Naam, naam, naam.
Alafu mpe na ile Islamic education.
Education.
Naam,
Yeah. Na wake kweli mnapotafuta wanawake, wale wanaume ambao mko mnatusikiliza, tujitahidi sana tutafute wanawake ambao wana vigezo vizuri, umefahamu?
nitakuja juice.
Tusiende tukatafuta ule uzuri wa juu kwa juu, mambo yale ya mizigo na nini, umefahamu, mambo ya shatashata, tukasahau pia kwamba yale ya muhimu.
Mambo ya shata shata.
Kama ni Muislamu, tunazungumzia kwa Waislamu, kama ni Muislamu vigezo ni hivi na these are the guidelines ambazo tunatakikana tupite, umefahamu, panapotakikana mtu kutafuta mke, tunapozaa watoto wetu, malezi. Kwa hiyo kila kitu ambacho sisi tunakifanya katika dunia hili kuna guidelines katika Qur'ani, umefahamu. Wale ambao hakubahatika kusoma chuoni, never too late, isn't it?
No, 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 no. Nothing too late for anybody.
Kwa hiyo kuna mitandao, update yourself. Huna time ya kukaa kwenda kumtafuta mahali ukaenda chuoni. Ukikaa ile nini YouTube yako, instead ya kukaa tukatazama Yale ambayo hayana uzito sana, tujaribu kujielimisha kwa lugha yoyote.
Kweli.
Hivi vitu vipo. Kwa hiyo nimefurahi sana umelijibu vizuri, kwa sababu hivi vitu kusema la kweli sikuvijua, kusema la kweli zile haki najua kwenye kufunza dini, wafahamu, lakini sikujua pia kwamba jina zuri lina matter.
Ahsante. Jazakallah khair. Jazakallah khair.
Though watoto wa kwangu mwenyewe pia sikutafuta majina mabaya, niko na Athia, niko na Alim na Akim, umefahamu?
Alhamdulillah. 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 Mwenyezi Mungu atamjalia hakimu awe hakimu wa kikweli kweli na awe naam, naam, naam.
Aha. Na Alimu ay maalim as well.
Hi guys, so nitajaribu kujibu haya maswali, nitashare my opinion and my experiences.
Amina inshallah.
So first question ni zipi haki za mtoto kwa wazee wake? So haki za mtoto kwa wazee wake, of course, kutimiziwa malezi yake kama mtoto. Sisi in my family of course ni Waislamu, so it's important kwangu mimi na kwa familia yangu mimi kumlea mtoto wetu kwenye maadili ya Kiislamu. Akiwa na maswala yote about Islam tunajaribu kuanswer, and of course anaenda madrasa, so anapata kusoma pale, anapata kuzidi kufundishwa pale, lakini na zaidi nyumbani sisi wenyewe tu tunajaribu kumfundisha wenyewe tu, kama na any questions tunampa uhuru, tunampa I feel comfortable kuweza kutuuliza mimi au baba yake, na of course kwenda skuli kupata elimu ya skuli, na just nyumbani tunamteach how to be a good person, how to deal with people, how to deal with different types of people, kwa sababu kwenye dunia kuna watu aina tofauti, so tunajaribu kumfundisha mwanetu of course.
Mambo yanakwenda vizuri kusema la kweli.
Alhamdulillah.
Nashukuru sana umetujibu, eh?
Chini ya uongozi wako hamna kitu kitachoharibika, Bi Fatma.
Na Mungu yuko na sisi kusema la kweli.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kama tulivyosema, tunafanya hili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kuelimishana.
Na
Kwa hiyo swala letu la pili limekwenda vizuri, tunaendelea kwenye swala letu la tatu. Swala letu la tatu linasema mambo gani wazee wanatakiwa wafanye ili kuboresha malezi mazuri kwa watoto wao. Kwa hiyo basically ni mambo gani ambayo sisi wazee tunatakikana kuyafanya ili tuweze kuboresha malezi kwa watoto wetu?
mambo gani? Mimi nitachangia kidogo kwa hilo, kwa tutarudi tena katika swala letu la pili, kipengele cha tatu. Tumesema mtoto unatakiwa umpe Islamic education, umpe elimu ya dini yake, afahamu, ajijue ye nani.
Education, Ndiyo.
Lakini ukiniambia mambo gani, hatuna logbook ya kusema mtoto sasa hivi umfanyie hivi, umfanyie hivi. Maana ukinunua TV, Bi Fatma, unakuwa unaambiwa sasa hivi funga hii meza, tia hichi, tia hichi, tia.
Cha mwanzo hii step by step.
Sisi hatuna hivyo, lakini tunaambiwa tufanye vipi?
Sawa sawa.
Most important katika ukija katika malezi ya watoto ni kufanya efforts, effort, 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 na plus usisahau kuwaombea dua. Hizi ndo very effective method ambazo hata mitume waliotangulia, mitume yote ajmain, walikuwa wao wakifanya efforts, lakini pia wakifanya dua.
Dua.
Na kupa mfano hii tu kwa sababu hapa tuna familia mbili, type za familia mbili.
Ndiyo.
Kuna familia mbili nyingine, moja inajitahidi na watoto wao, kuna na familia nyingine they don't bother katika kuboresha malezi ya watoto wao. Lakini sasa hapa kuna kitu yani mtu tunaanza kulaumiana, oh, yule mtu fulani yeye anajifanya mcha Mungu, lakini watoto wake mwenyewe kashindwa kuwaongoza sana sana.
Yapo hayo jamani, mitaani mwetu yapo sana.
Na hili jambo linanikera sana. Kwa sababu gani? Sisi, mimi na wewe, huyo Mtume swalla salam alikuwa hana uwezo wa kumwongoza mtu.
Naam, naam.
Qur'an yenyewe imesema, anaambiwa Mtume swalla salam, weye mwenyewe na waambie hao kuwa huna uwezo wa kumwongoza mtu, walakin Allaha yahdi man yasha, lakini mimi mwenyewe ndo ninamuongoza nimtaka. Kwa hiyo lakini tunatakiwa tufanye nini?
Naam,
Tufanye effort. Na mifano ipo, Bi Fatma, mifano ipo wazi.
Naam.
Tukiangalia kwa Nabii Nuh alayhi salam, amepreach for 950 years, amepreach and preach and preach and preach. At the end of the day, time mwanawe mwenyewe hajaamini, hajamkubalia, mkewe mwenyewe hajamkubalia.
Hajaamini. Ndiyo. Sawa sawa.
Mwanawe anamwambia, "You know dad, mie siku itakuja hicho kimbunga, itakuja hiyo flood, mimi nitakimbilia katika mlima mkubwa, maji yatakuwa atonifika."
Acha niambie, kwa sababu tayari haamini.
Ushaona haja. Sasa tutamlaumu Nuhu?
Effort yote aliwafanyia watu wengine, ikiwa familia yake wameshindwa.
Watu wengine.
Okay, Nuh alayhi salam tumwache, twende katika Lut alayhi salam.
Sasa.
Lut mkewe mwenyewe katika watu waliopata gharka, walioangamizwa na yeye yumo.
Mke wake yumo.
Ushaona, Ibrahim alayhi salam baba yake ndio alikuwa anatengeneza ile miungu, anakavu wale idols.
Sasa.
Sasa Ibrahim hajaweza kumuongoza baba yake.
Na sanamu yale baba yake. Sasa.
Ushaona, haya tuje kwa Mtume swalla salam, alikuwa na mjomba wake na ami yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tuanze kwa Abu Lahab. Abu Lahab alivyozaliwa Mtume swalla salam alikuwa very very happy, kaenda Maka nzima ananadia, oh, nimepata nephew mpya, nimepata nephew mpya.
Ndiyo.
Katoa masadaka, kachinja mang'ombe, kachinja mangamia, yote kwa sababu gani? Kafurahi, kapata nephew mpya.
Ndiyo.
Lakini siku alivyokuja kusema yeye mtume, yeye ni rasul, basi ndo alikuwa bitter enemy wake, akawa yeye yakageuka.
Okay. Yakageuka kabisa.
Kwa mwanzo alikuwa anampenda, lakini siku alisema kuwa sasa mimi uamini Mwenyezi Mungu mmoja, uamini kuhusu hivi, mimi ndo ni mtume wa Mwenyezi Mungu alionituma nilete risala.
Moja. Ndiyo.
Baadaye Abu Lahab kawa yeye kaambia, we mtume umeangamia.
Umepotea.
Kwa hiyo ikashuka sura nzima inasema tabbat yada abi lahabin wa tab. Amin, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Tabbat yada abi lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dhata lahab.
Naam. Wama kasab. Dhata lahab.
Amin, yeye mwenyewe, mkewe, famili yake, watoto wake na mali zake zote zimetoa ndani ya sura moja. Hamna sehemu nyingine yoyote aliotajwa Quraish, familia ya Quraish iliyotajwa ikatajwa kwa jina, ikatajwa na watoto, isipokuwa yeye Abu Lahab katika sura hiyo, na kaangamizwa moja kwa moja.
Unaweza kukua.
Lakini pia alikuwa na ami yake mwingine ambaye ami yake huyu Abu Talib alikuwa akimprotect mtume, alikuwa akimprotect mwanawe, sababu alimlea.
Moja kwa moja. Ndiyo.
Kuna kipindi baada ya mtume kufariki wazee wake alichukuliwa na Abu Talib akamlea, lakini yeye huyu alikuwa ana roho nzuri, anamkinga, anabishana na wale makureishi wenzake, amemprotect sana, ametumia kila kitu chake kuendelesha ile njia ya haki ya Mtume sala salam, ya ukweli.
Ndiyo. Yeah. Naam.
Lakini ilipofika sakaratul maut, Mtume sala salam anamwambia ami, just say hii kalima, just sema hii shahada, alafu mimi siku ya kiyama nitaintercede kwa Mtume, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Akamwambia, mwanangu, kwani mimi sijui hayo una preach, hayo unasema, mimi najua ni kila kitu kweli, na ninaamini mimi wewe ni mtume wa kweli, lakini mimi nitaambia vipi Makuraishi? Kwa hiyo hatuna ujanja, mimi na wewe hatuwezi tukusema mimi hodari, watoto wangu wataendelea, mimi watoto wangu hamna shujaa.
Hakuna shujaa kwenye kulea.
Ushaona, unaweza kumwona mtu yuko filthy in the dams na mbaya, lakini Mwenyezi Mungu anaweza kumchange akampa hidayah akawa mtu mzuri.
Anaongoza. Ndiyo.
Na kuna mtu mwingine unaweza kumwona mbaya, lakini baadaye unaweza kumwona mbaya, baadaye Mwenyezi Mungu akampa hidayah akawa mzuri.
Akampa hidaya. Naam, naam, naam.
Kwa hiyo tunachotakiwa ni kuwaombea dua na kufanya efforts.
Kuombeana.
Na Qur'an alhamdulillah kuna dua nzuri zimetusomesha. Unaweza kusema Rabbi ja'alni muqima salati, manake Mwenyezi Mungu nijalie mimi ni miongoni wa wanaosimamisha sala, wa min salati, nijalie kwa mimi ni miongoni wanaosimamisha sala, wa min dhurriyati, wa min dhurriyati, na watoto wangu na familia yangu.
Rabbi ja'alni muqimu salati. Naam. Wa min dhurriyyati. Okay.
Ushaona, Rabbana wataqabbal dua. Hawa wanasema Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina. I mean, Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun, wajalie hawa familia yangu nini, wajalie kama hii mboni iwe cool kama hii mboni ya qurrata a'yun ya jicho.
Naam. Ndiyo, ya jicho.
Kwa hiyo tusichoke watoto, tusichoke. Tunajua hasa hapa tuna changamoto nyingi, lakini tusichoke nao, sisi tufanye effort na tumwelekee Mwenyezi Mungu.
Nyingi sana.
Wataje kwa majina, Mwenyezi Mungu mjalie mwanangu fulani, Mwenyezi Mungu mjalie mwanangu fulani hidayah, Mwenyezi Mungu lia kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye mwenyewe ndio kishasema innaka la tahdi man ahbabta ilaik walakinna Allaha yahdi man yasha.
Sasa.
Sio wewe unaotoa Muhammad au mtu mwingine yeyote, maana akiambiwa Muhammad atumwa sie. Sio wewe unaweza kutoa hidayah, mimi ndio natoa hidayah.
Ndiyo, mwenyewe Mwenyezi Mungu tumuombe.
Kwa hiyo sisi tumuombe tu Mwenyezi Mungu basi, na tusiwe hasty when it's come to judge others. Na nafikiri nimejitahidi Mwalimu Fatma, asante.
Haya, hii yeah, au umejitahidi sana sana, nimefurahi sana. Kwa hiyo hii ni kwa wale ambao mnatizama, kusema la ukweli, tusiwe wepesi kwenye kujaji, kusema la ukweli, umefahamu, when it comes to malezi hakuna shujaa, hakuna mbora, umefahamu. Tunapoyaona mambo njiani, umefahamu, tusiwe wepesi wa kusema nimemwona mtoto wa fulani au mtoto wa fulani kafanya hichi kafanya hichi, umefahamu. Kwa sababu gani? Kawaida la kwangu mimi utalijua wewe, La kwako wewe nitalijua mimi. Unafahamu? Kwa hiyo ukiona unalijua la kwangu mimi, haina maana kama mimi silijui la kwako, nalijua la kwako, lakini sikulisema kwa sababu gani?
Mm.
Sina ule wabaya wa kukuexpose. Umefahamu? Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo wa kutuongoza. Mifano hiyo tumepewa, umefahamu?
Mm.
Kulikuwa na mfano mmoja tu nilikuwa nataka kuutoa. Kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa ni mlevi sana huyu.
Mm.
Alikuwa ni mlevi kiasi kwamba alikuwa mabaya yote unayojua wewe dunia hii ndo alikuwa akiyafanya.
Mm. Ndiyo. Mm. Mm.
Mama yake alipiga kelele sana, dada zake walipiga kelele sana, kusema la kweli, kujaribu kuhangaika naye.
Mm. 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 Mm.
Ulifika wakati ikashindikana.
Mm.
Yule mama kila siku alikuwa akilia kwenye msala kumwombea dua, lakini mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe alipokuwa tayari kumgeuza, na alimgeuza.
Mm. Mm. Kweli, kweli. Mm.
Time ilipofika alimgeuza, akatulia, akatafuta mke, akazaa.
Mm. Kweli. Mm. Mm.
Umenifahamu? Sasa hivi azana inaaziniwa, iwe mwanzo kufika msikitini.
Na kesi hizi ziko nyingi. Mm. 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 Ndio, tunarudi pale Bi Fatma, innaka la tahdi man ahbabta ilaik walakin Allaha yahdi man yasha.
Aha.
Subhanallah, yeye mwenyewe ndo anamuongoza anayemtaka.
Asante. Mwenye
Sisi, mimi na wewe, tufanye effort na tumwelekee, tumuombee, basi tumuombee, wala tusichoke.
tumuombe, tumlilie yeye. Sawa, tusichoke.
Wazazi wenzangu, tusichoke. Hii ni changamoto Mwenyezi Mungu atuleta duniani, hatuweza kutuacha tu tukaja hapa tukaishi bubbly lovely. Lazima tutakuwa mitihani. Kuna wanakuwa mitihani ya watoto, kuna wanakuwa mitihani ya mali, kuna wanakuwa mitihani ya maradhi.
Mitihani.
Kwa hiyo wewe unajiona na watoto, alhamdulillah, ushukuru, usiwaapize kila wakati watoto. Swala letu lililopita kuwa unaweza kumwona mtu yuko kawa astray, kapotea, lakini kwa Mwenyezi Mungu ndio yule yule anaweza kumbadilisha akawa yeye kawa katika good path.
Sawa. Kabisa.
Na yule ukamwona kafuga ndevu labda kama zangu au kuliko zangu, anaenda umra kila mwaka, kishaenda haji, anavaa niqabu, lakini Mwenyezi Mungu anaweza anytime akaichukua ile hidayah akamchukua akaenda kumpa mtu mwingine akapotea. Na zipo kesi nyingi tu tumeona, kesi nyingi tu tumeona.
Ndiyo, ndiyo.
Na huu muda tunaoishi sasa hivi ni tabu sana kumjua rafiki wako wa ukweli, tabu sana kumjua jirani.
Sawa sawa.
Jirani wenyewe wanaita jirani, jirani wa ukweli ni tabu.
Jirani.
Ushaona, kwa sababu jirani hizi uko unamjua jirani wako kweli, unakuwa naye karibu zaidi, lakini sasa hatumjui nani mkweli nani muongo nani.
Ah. Ni tabu kumjua jirani wa kweli ni upi, jirani mzuri ni upi, kusema la kweli. Lakini hii, endelea.
Nimekuletea zawadi hii dua, hii dua ya kuomba Mwenyezi Mungu akuepushie na dodgy friends. Dodgy friends.
Zawadi hiyo
Sawa, hiyo inshallah nitaisoma, ukihitaji zaidi nitaiandika
ataisoma tena, nitamwambia aisome kidogo kidogo, alafu baadaye kwenye nini tutakapo tutaiweka chini kwenye at least tufaidike wote.
Inshallah, inshallah. Hii dua Mtume swalla salam, najua ukiangalia dini yetu kuna dua miaka 1400 na something Mtume tayari kisha yotolea dua zake, Qurani ishazungumzia.
Ndiyo,
Kwa hiyo alhamdulillah, unaweza ukafungua dua ukasema, ah, hii dua Mtume mwenyewe alifikiria miaka hiyo, kama kutakuwa kuna madoji friends.
miaka hiyo.
Hii dua inasema Allahumma inni audhubika min khalilin makir, khalilin makir.
Min halili makir.
Oh Allah, please niepushie na hawa marafiki waliokuwa dodgy. Masahaba akauliza, who are those dodgy friends?
Ndio.
Nani? Hebu tuambie Mtume, nani aliokuwa dodgy friends?
Ndiyo.
Akawajibu, hawa dodgy friends ni wapi? Wa kwanza, ainuhu tarani wa qalbuhu taraani. Na pia in raa hasanata dafnaha wa in raa sayyi'a ashfaha. Hawa dodgy friends kazi zao, wanapoliona jambo zuri wanalitia ndani ya bini, wanalitupa, hawataki.
Sawa. Ndiyo. Yaani haya mambo yalikuwa kwa enzi hizo na ndo tayari kuna evidence hiyo
Wakiona jambo zuri wana bini moja kwa moja, lakini wakiliona jambo baya they go out and tell everyone.
kwenye dini yanakuwa inazungumzwa kote.
They go. So inakuwa ile timu inaitwa timu ya wallahi alazim. Wallahi alazim, nitakuhadisia Fatma, tu usimhadisie mtu, na wewe utakwenda ile timu sasa, wallahi alazim, usimwambie, usimwambie mtu, na yule atakwenda.
Ya Allah lazim mwenzangu. Wallahi.
Kwa hiyo utatia chumvi yako, wewe utatia chumvi yako, mwisho inakuwa bahari,
Mwisho nakuwa bahari kwa sababu mwisho wa habari mambo yashajaa.
wimbi la bahari linakuwa. Ushaona? Kwa hiyo hii dua tujitahidi na tuwafundishe watoto wetu, kwa sababu nao wanaenda maskuli, wana marafiki. Kwa hiyo humjui rafiki gani anayekupenda.
Humjui, humjui.
Kwa hiyo wale wanokupenda wakiona jambo zuri watalisifu na watastick na wewe, wata acknowledge ile kazi yako au success yako.
Ndiyo.
Ushaona? Kwa sababu mtu saa nyingine mtu kafanya vizuri, utaanza maswala, kapata wapi pesa sasa hivi yule?
Sawa sawa.
Atakuwa labda na drugs siku hizi, siku hizi anafanya hivi, siku hizi anafanya lazima tufikirie, tuwe na husnu dhann.
Na kabisa
Lakini amesikia baya jirani, amesikia baya rafiki, yeye ndo wa mwanzo ataenda kuambia watu wote.
atalieleza kote na kwa ile analieleza kwa ile version anaitaka mwenyewe, pengine hata sio original version.
Afshaha. Alafu tena ndio inakuwa ina hiyo timu ya Allahu ladhimu hiyo. Hiyo wallahi ladhimu inazunguka inazunguka inazunguka, we inakuwa tena haya.
Allahu akbar.
Usimwambie mtu kasam billah, kasam billah, umwambie mtu. Usimwambie mtu. Na we utakutoka utamwambia haya.
Usimwambie, usimwambie mtu, lakini nawe ana
Umeona sasa anakuja baadaye yule mama mtu alikuwa na stress whole night, hajalala, mwanawe hajamjui kule, hapatikani, akimpigia simu hapatikani, hajui kalala wapi. Halafu sasa wewe anakuja kuzipata habari, jirani alikuwa anamsema mwanao hivi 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 hivi.
Kama hizo.
Unakuwa na ile wound alikuwa nayo yule mzee, ni unamwongezea Subhanallah.
Unachukua kama msumari wa moto unakwenda kumtia katika kidonda, umefahamu?
Hii ndio jamii yetu.
Alafu eti wewe unajiita mzazi, wewe mwenyewe unajiita mzazi.
Hii jamii yetu. Msemo huu wazungu waliosema what goes around comes around.
Comes around.
Leo huyu mtoto wa mwenzako, kumbuka kwanza ujue kwanza mtoto wa mwenzako ni mtoto wako, na ujue kuwa yule unomsema leo hivyo anytime anaweza kuwa wako akageuka, yule akawa mzuri, yule wako ndo akapotea.
Seriously. Kabisa. Umesema hapo kitu kizuri, mtoto wa mwenzako wako. Mi naomba niwaambie kwa wote wale ambao wananifahamu wananielewa, naomba mkimkuta mwanangu kokote na ubaya wowote, kwa hisani yako mrudi huko huko, kabla kukuja kuniambia mimi, mrudi tena. Nakupa
Nasaha.
nasaha kwamba kafanya baya, mpige, mrudi, kwa sababu ye mwenyewe mtoto wangu atashindwa kuja kuniambia, umenifahamu? Kwa hiyo ikiwa kwangu mimi, watoto wa kwangu mimi Fatma, yoyote ambaye anamjua huyu mtoto wake kakosa, kafanya kosa, mrudi,
Na njia ziko nyingi za kumrudi. So lazima umpige konzi, so lazima umpige maneno mazuri.
kwa sababu si wa kwangu peke yangu. Mwite kitako, zungumza naye.
Maneno mazuri.
Hata dua umeshindwa kumwambia chochote, rudi nyumbani muombe dua yule mtoto, umefahamu?
Bas, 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 bas.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu Mtume anasema anayekufanyia wema muombee dua.
Na mlipe dua.
Mlipe, samahani. Anayekuombea dua, anayekufanyia wema wewe mlipe.
Amefanya wema, mlipe dua.
Ikiwa dinari, ikiwa dirham, ikiwa shilingi, ikiwa pound, ikiwa dola, mlipe. Huwezi kumlipa, muombee japo dua.
Japo dua
Ushaona, sio unafanya hizi tu tena bla bla bla, unamsema huyu mtoto huyu, haya mambo hatupelekeshi mbele, hatuwezi kwenda mbele.
haipendezi, haifai, na hasa uhaibuni, tuko huko, umefahamu eh?
Ushaona? Kweli.
Baada ya kukaa, kwa sababu gani? Kwanza sisi tuko ni minority, umefahamu eh? Hatuko wingi hivyo, umefahamu? Alafu isitoshe kuna mitihani mingi huku tuliko, umefahamu? Kwa hiyo tutakapokaa tukaanza kuweka section tukajigawa, wakati tayari wenyewe tuko ni minority, haipendezi. Tuwe wamoja, sote ni ndugu, umefahamu? Unapoliona la mwenzako huwezi kulihadisi, huwezi kumsema yule mtoto, huwezi kumwambia chochote, basi rudi nyumbani muombee dua. Dua ile dua si lazima ukakae masaa 3 muombee dua, sekondi 2 tu unamwombea dua yule mtoto.
Kweli.
Lakini tumekuwa na roho mbaya, tumekuwa na kalbi kasi katika nafsi zetu. Unangoja mtoto wa mwenzako alifanye baya, umrudi, umtangaze, sio umrudi, umtangaze.
Yeah.
Unafahamu? Tunatangazana kwa mambo ambayo hayana maana. Kwa nini tunachukua dhambi ambazo it's not necessary? Unajua tunaipatisha dhambi ambazo hazina haja.
Sana, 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 sana.
Kuna dhambi ambazo nyingine sawa, lakini nyingine hazina haja.
Ndio.
Hazina. Huwezi, lifungie nini, lipe mgongo, lifumbie macho, nenda zako, shughulika na lako.
Macho. Ukiona jambo baya, Mtume swalla sana anasema liondoe kwa mkono wako. Lizungumze, tumia mdomo wako.
Naam.
Huwezi kabisa yote mawili, basi lichukie kile kitendo, kichukie basi.
Lichukie basi, limeisha.
Lakini sio tena sasa wewe tena umeshaliona lile jambo, sasa tena unafanya publication. Mtoto fulani bwana nimemwona hivi hivi hivi. No jamani, dada zangu, mama zangu, kaka zangu, yani na genuine hii nafanya request kwa yote anaonisikiliza, tusiwe hasty na watoto wa wenzetu, tusiwe so judgmental.
Ndiyo.
Tukiona watoto huwezi kumkana, basi muombe dua.
Wallahi.
Dua, kwa sababu leo yule alokuwa ule wa mwenzako, kesho anaanza kuwa wako.
Sasa.
Kuboresha malezi mazuri kwa mtoto, kwa watoto. Kuongea na mtoto, I think that's very important. Tunaongea na watoto, tunawauliza maswala, we ask them questions, how are you doing, how was school, try and have that one-to-one time na mtoto, especially kama una mtoto zaidi ya mmoja. Try have one-to-one time na kila mtoto, kuspend time naye, kuongea naye, how are you, kama kafanya kitu kizuri, kafanya kitu ambacho ulimwambia afanye vizuri, msifie, Mwambie well done, that was a good thing that you did. Muoneshe kama umeona kile alichokifanya na you are happy with them. Yeah? So that's one way kuboresha malezi mazuri. Just kumfundisha mwanao. Kuna vitu vingine unajua hawezi kusoma, kulearn in school, hawezi kulearn in madrasa, so ni responsibility yetu sisi kama wazee kuwafundisha nyumbani. So kaa, teach them how to be a good person, teach them how to treat people. Yeah, so that's hivyo ni vitu ambavyo sisi katika familia yangu mimi tunajaribu kufanya.
Sasa nafikiria unawanda kwa nini nacheka. Nacheka, nimefurahi sana kwa sababu masuala yetu yanavyokwenda yanaenda vizuri, alhamdulillah, Mungu yuko na sisi. Tunakwenda katika suala letu la nne. Kwa jamii yetu hii tuliokuwa nayo, vipi tunaweza kushirikiana kuweza kuboresha vizazi vyetu? Maanake jamii lazima ishirikiane, na kama wewe vile ni uko katika community, mafahamu eh? Community ni jamii, community ni, yeah, is to do with the jamii, si ndio? Kwa hiyo vipi tunaweza tukashirikiana labda mkono kwa mkono tukaweza kuboresha vizazi vyetu, kwa sababu kuna mitihani mingi Ustaz Faridi yanatokezea, na yote kwa sababu nahisi our community inafeli, iko sehemu tunafeli kusema la ukweli, na ndio maana mitihani mingi sasa hivi imetokezea.
Kweli kweli.
Kwa hiyo naomba bismillah tuende kwenye hili
Asante, asante Bi Fatma. Bi Fatma, leo naona umenikusudia leo, lakini ndo jambo la kheri, jazakallah khair.
jambo la heri.
Hii topic ni nzito, na kwa sababu umezungumzia jambo la jamii, kweli lahusika. Eze jamii, sisi tunaamini hata ukiwa wewe kutoka East Africa, kutoka kokote pale, watu wa Asian, ukiwauliza mtu jirani ana mamlaka ya kumlea jirani, mtoto wa jirani mwenzake.
Jirani.
Lakini sasa kitu kinachosisitiza hasa kwa jamii zetu za hapa za nchi za ughaibuni, tuko very very hasty criticizing some other daughters and sons of somebody, yani kuwa criticize, kuwa hasty, unakuja too much judgmental. Umemwona mtoto labda hajavaa hijabu, basi instead ya kukaa mwombee dua, simple.
Bado.
Hamna kitu kama dua. Wewe muombe dua, ya Rabbi, yule mtoto nimemwona, lakini ya Rabbi mjalie, mpe mtoto fulani hidayah. Lakini sio tukae vibarazani kuanza kuwafanyia, kuanza kuwajaji, kuanza kuwajaji, kuanza kuwa criticize.
Ndiyo.
Remember, kuna msemo nafikiri unaujua, what goes around comes around.
Cancerous.
Yule mtoto wako leo, yule mtoto wako udomwona mtoto wa mwenzako anafanya vile, basi ujue next time atakuwa mwanao.
Trust me. Get prepared. Wako no.
Kwa hiyo usio tuna criticize, tumekuwa so much tunakuwa na doubt na question. Akifanya vizuri mtoto hatu appreciate. Oh, okay, ana gari leo, ana gari siku hizi, why, what, how, maswala mengi yani kuwa manake, kwa nini ana gari?
Zile roho za kwa nini tuko nazo sana.
Umepata gari, mwekee husnu dhanni, anafanya kazi sasa hivi, kijana kishakuwa anafanya kazi, kapata gari, lakini itakuwa anauza drugs au itakuwa anafanya hivi, huyo siku hizi anaenda zake wapi? We always tunaangalia wapi manake tu criticize, yani tunapata buzzard ya kuwa sisi tukimwona mtu kakosea tuanze sasa ku criticize.
Wallahi.
Kwa sio jambo zuri, tunaambiwa wala tajassasu, tusifanye mtu tuka criticize.
Criticize. Well,
Wewe fanya yanokuhusu, ya mwenzako umemuona, mwombee dua, mwombe dua, kwa sababu yule mama alikuwa na halali usiku kwa kupata matatizo ya mwanawe, halafu na wewe unaenda kuongeza kama ile kidonda, unaenda kuongeza mafuta ya moto.
yeah. Ya mwanao. Ndio.
Ushaona? Kwa hiyo ukiona we mtoto hajakaa katika mstari sawa, basi wewe nyanyua mikono, ya Rabbi mjalie.
Ndio.
Hujui dua ya nani itakubalika.
Huwezi kujua.
Wewe mama mtu unaweza kukaa katika misala miaka na miaka na miaka, lakini kumbe dua ya jirani yako.
Huwezi kujua.
Lakini sasa jirani akiwa yeye mwenyewe akiona ile tayari, oh, anapenda sasa gossiping, anapenda sasa ataanze ku backbite, oh, mtoto wa fulani hivi, mtoto wa fulani sijui anaenda madisco, mtoto wa fulani sijui havai hijabu, mtoto sio mambo mazuri yani.
Yapo. Si mazuri.
Na inasihi kwa kunasihi na mimi mwenyewe tunapomuona mtoto wa mwenzetu hajakuwa katika right path, basi the only thing we can do tuombe dua, tuwaombee dua watoto wetu.
Yeah. Na unapoomba dua kwa mtoto wa mwenzako, nafikiria hata Mwenyezi Mungu anakutizama kwa jicho jingine. Kwa sababu gani? Pale hukuwa selfish kumwombea wa kwako, kama tunavyosema tunaomba wataje wanao mmoja baada ya mwingine, lakini unapokuwa na ile thought tu ya kwamba
Kwa nini watoto muda wengine wanathamini rafiki zao kuliko mzee? Hiyo maybe inawezekana, inaweza kutokezea kwa sababu maybe watoto wana spend more time na rafiki zao, wana spend time na rafiki zao in school, after school, kama watoto wanacheza nje. Unajua saa ingine wazee tunakuwa so busy na kazi na cooking, tunakuwa so busy tunasahau ku spend time na mtoto, so hiyo inakuwa inapunguza kidogo ile mtoto kukuthamini. So ni muhimu Kuspend time na mtoto wako, kama nilivyosema before, kuspend time na mtoto wako, kumwonyesha mtoto wako kama unampenda, so kumwonyesha mapenzi, kumsifia, ku have that affection na mtoto, especially like kwa mtoto mdogo, ku have that affection, kumjulisha kama I'm proud of you, I love you, you're a good boy, vitu kama hivyo inamfanya mtoto akuthamini.